Hello, hello, hello. It's all about Trace Awards. So subscribe, like na kucomment kwenye channel yako ya Your Girl Foevah Dee. So kaa na mimi ni kuoneshe baadhi ya wasanii ambao wamefika tayari kwenye Trace Awards hapo Zanzibar. Kwa hiyo Marioo hapo alikuwa tayari ameshafika, ameshatua. Yes, hapo ni Zanzibar na anafurahia maisha ya Zanzibar akishirikiana na wasanii wengine ambao amewakuta tayari wameshafika. Huyu ni Bien, hapo kuna Alikiba, hapo kuna Harmonize wakisocialize. Ehe, unajua tena wanaume wakikutana wanapanga mipango, pengine hapa kuna collab ambazo zitazaliwa kutokana na hizi awards. Hizi awards ni kubwa sana kwa Afrika na huyu ni Zuchu. Duniani kote hizi awards zimekuwa zikiongelewa na kwa mara ya kwanza zinafanyika Tanzania ndani ya visiwa vya Zanzibar. Ni raha sana. So huyu ni Zuchu ambaye tayari yeye alikuwa ameshafika. Hii ni day 2 kwake hapa akisurvey kwenye beach, unajua. Na hii Trace Awards itafanyika hapo The Mora Zanzibar, ambapo wahudhuriaji ni wengi, watu ambao wameshakata tickets ni wengi, kama familia ya Diamond nayo ipo hapo. Huyu ni Zuchu, lakini pia utamuona Dvoice, lakini pia utamuona mjomba wake Diamondplatnumz anaitwa Tahia Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wamekata tiketi kuja kuona vitu ambavyo vinaendelea hapa Zanzibar. Yaani Zanzibar kumefurika. Huyu ni Zuchu na Yemi Alade. Wote hapa wanatarajia kuperform kwenye stage ya Trace Awards. So Yemi pia ni mmoja msanii ambaye ataperform, Yemi Alade from Nigeria, lakini Zuchu from Tanzania na yeye anatarajia ataperform. Lakini pia Zuchu ni nominee wa tuzo hizi za Trace Awards. Kwa pengine anaweza akaperform, lakini pia akapata na tuzo ambayo anaigombania kupitia Trace Awards. Yaani raha sana, watu wako Zanzibar wakijidai, wakijiachia. Angalia video hii ya mawasiliano kati ya Yemi Alade na Zuchu ambao tayari wana collab ya nyimbo ambayo wameshafanya. So this is Nandy, Nandy akiwa nyumbani kwake hapo akielekea moja kwa moja airport kwenda kupanda private jet kwa ajili ya kuingia hapo Zanzibar na kufanya show na kukiwasha. So hapo akiwa kwenye maandalizi yeye na mume wake wakiwa wameshapita airport. Hapo ni Nandy, Nandy mzuri jamani, eh? Mremwende huyo hapo yuko ndani ya ndege na anasema kwamba tarehe 28 mwezi wa pili atakuwa yuko Tanga kwa ajili ya show ya Mama Samia. Mambo ni raha sana ukiwa msanii na unapata shows nzuri. So hapo msafara wa Nandy, mandinga ya Nandy hayo. Hapo alikuwa akiingia kwenye private jet, cheki kiatu hicho. Mtoto wa kike amenyooka, amenyoosha maelezo kama unavyomuona, kigauni sexy in black, yani raha sana. So hapo Nandy akiingia kwenye private jet kwa ajili ya moja kwa moja kwenda Zanzibar kwenye nini? Kwenye hizi tuzo za Trace Awards, na yeye akiwa ni msanii mmoja wapo ambaye anatumbuiza. So there you have Nandy kwenye ndege, raha sana, mtoto mzuri akiwa na mpenzi wake Billnass, huyu ni mume wake halali wa ndoa kabisa, wakijiachia kwenye private jet na moja kwa moja wakawa wamefika Zanzibar. So hapa na kuonyesha mazingira ya ndani ya ndege ambapo Nandy na mume wake wakiwa tayari wakiwa wana socialize hapo. Unajua kwenda Zanzibar ni dakika chache tu na wanakuwa tayari wamefika. So there you have Nandy kwenye private jet kama nilivyokuambia, akiwa na yeye ni mmoja wa wasanii ambao wamefika akiwa na mpenzi wake Billnass, lakini wote wakiwa ni wasanii na wenyewe wapo Zanzibar tayari. Sasa tunaendelea, tunapo huyu na Nandy. Baada ya kumuona Nandy superstar, mtoto wa kike mzuri, tumemwona Zuchu, tumemwona Marioo, na sasa hivi tunaenda kumwangalia msanii mwingine ambaye tayari na yeye amefika Zanzibar na watakuwa tayari kwa ajili ya kuperform, yes, kwenye Trace Awards. Huyu ni kutoka nje ya nchi, huyu anaitwa Rema. Yes, Rema ni Nigeria, famous sana, na huyu hapa tayari akiwa yuko ndani ya visiwa vya Zanzibar jamani. Raha sana akiwa ame touchdown in Zanzibar na yuko tayari kukiwasha kwenye show ya Trace Awards Zanzibar. Lakini pia tunaye Fally Ipupa from Congo. Yes, Fally Ipupa na yeye akiwa amefika kabisa visiwani Zanzibar, akiwa amepoa, amepose kwenye hoteli ya The Mora. Hapa ndipo wasanii wote wakubwa na wadogo wamewekwa kambini hapo kwenye hoteli ya The Mora, yes, ambayo ipo Zanzibar, ambapo pia sasa Jux na mpenzi wake na wenyewe wakiwa wamefika pia Zanzibar hapo The Mora Hotel, hapo wakiwa wameonesha mazingira, wakiwa wamefurahia uwepo wao huko Zanzibar. Raha sana hapo walikuwa wamepokelewa na moja kwa moja wakiingia kwenye hotel hiyo The Mora Zanzibar. Utaona hapo mazingira ya nje ya The Mora, unaona The Mora Zanzibar, raha sana Kuona masuperstar wetu wakithaminiwa na Trace, wakithaminiwa wakipewa hadhi ya international artists ambao wengi wako hapa, wamepewa vyumba vizuri kama vile international artists. Unajua hapo The Mora ni pazuri sana, ambapo pia wanasema pia mimi stage imepambwa hapo hapo. Huyu ni Alikiba akisalimiana na watoto ambao watakuwa pia wanatoa show hapo kwenye The Mora Zanzibar. So hapo alikuwa akifanya nao kama rehearsal kidogo hivyo, akipeana raha za uimbaji. Huyu ni Dbanj ambaye pia atakuwa ni host wa red carpet hapa ambapo itaitwa ni blue carpet kwenye Trace Awards akiwa pamoja na Aaliya wetu Mbongo. Jamani, Mbongo ameenda international jamani. Aaliya wetu wa Wasafi na yeye atakuwa akitumbuiza akiwa kwenye nini? Kwenye upande wa red carpet ama ni blue carpet ambapo wanaita kwenye hii Trace Awards. Huyu ni Bien naye aliupo, huyu ni Mkenya naye amewakilisha artist wa Kenya, naye atakuwepo kufanya nini? Kufanya show hapo kwenye Trace Awards. Hapa alikuwepo kwenye Trace Summit akichangia mawili matatu. Lakini pia Tanzania tumebarikiwa wasanii wengi. Abigail Chams huyu hapa ndani ya Trace Awards in Zanzibar. Hapa jamani ni Vingereza tu. Ukiwa huku leo jamani, Kiingereza kinatakiwa kiwe mdomoni muda wote, kwa sababu kuna combination ya watu kutoka mataifa mbalimbali, hivyo lugha ambayo inawaunganisha ni Kiingereza. So kwa upande wa Abigail Chams, Kiingereza tunajua ndio lugha yake ya kwanza mwenzetu. Kwa hiyo yeye anajimudu. Huyu ni Seven, huyu ni mwandaaji, mmoja kati ya waandaaji wa hizi Trace Awards, na ni mtu ambaye alipropose kwamba Trace Awards mwaka huu zifanyike Zanzibar, na wazo likapita likakubaliwa. Unajua hapa ni Seven na Abigail Chams wakipiga picha kwenye kikao cha nini cha Trace Summit. Kwa huyu ni Abigail Chams akituwakilisha vizuri sana na akijitambulisha kama yeye ni singer, ni pia ni mwandishi, lakini pia ni mtu ambaye anapiga vyombo tofauti tofauti. Hii ni picha ya Seven Mosha ambaye ni yani tunamuita kama ni A person, yani mtu ambaye ameliweka sana game la mziki la Tanzania kwenye dunia. Huyu ni alikuwa ni meneja wa Alikiba zamani, lakini baadaye akaona bora aendelee na shughuli zake ambazo ni nyingi kama hivi, anaendelea kutupaisha duniani akiwa kama mmoja wa waandaaji wa hizi Trace Awards. Sasa tunaye Harmonize. Harmonize naye yuko visiwani Zanzibar, na hapa ndipo alipokuwa akiwasili kwenye ndinga ya Trace. Unajua Trace wametoa VVIP treatment, yani unafatwa hapo airport, unaletwa mpaka kwenye hotel, unapewa 5 star room, yani mambo ni moto hapo The Mora. So huyu ni Harmonize ambaye na yeye akiingia hapo kwenye hotel hiyo ya The Mora, akiangalia mazingira, akifurahishwa na kila kitu ambacho kinaendelea. Yeye ni mmoja ambao pia atatumbuiza siku hiyo ya kesho. Hizi zitafanyika tarehe 24 ambayo ni kesho, tarehe 24 mwezi wa tarehe 26 mwezi wa pili, sorry, tarehe 26 mwezi wa pili ambayo ni kesho. Na huyu ni Diamondplatnumz kupitia Wasafi, na Wasafi na wenyewe wamepiga kambi hapo Zanzibar. Huyu ni Amigel akimuoji Diamondplatnumz anajisikiaje uwepo wa Trace Awards Tanzania ikifanyika visiwani Zanzibar, na Diamond anajibu, tumefurahi sana sisi kama wasanii, tumepandishwa cheo, tumepandishwa hadhi, na kikubwa zaidi akimshukuru Mama Samia na Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, akimsifu kwa kwamba tumefurahia kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani na wa rais wetu wanafanya kazi vizuri sana, na ndio maana amani imeendelea kutawala mpaka ambapo na sisi pia tumechaguliwa kuhosti mashindano makubwa kama haya. Tumeweza kuwa sambamba na international artist, lakini pia tukipewa thamani kubwa kama international artist, lakini pia tumepata advantage kwamba wasanii wetu watatumbuiza kwa wingi kuliko hata wasanii wa nchi zingine, kwa sababu tu mashindano haya yanafanyika hapa kwetu. Unajua ugawaji wa tuzo sio kitu kidogo. So wewe kaa na mimi mpaka mwisho, utaona mambo mengi.